Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto ametia sahihi mswada wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria ya nyumba za bei nafuu ya mwaka 2023. Hatua ya rais inajiri wiki moja tu baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kupitisha mswada huo. Mwanahabari wetu Anthony Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya vuta ni kuvute kwa kipindi kirefu, hatimaye mswada wa nyumba za bei nafuu umekuwa sheria baada ya Rais William Ruto kutia sahihi mapema leo katika ikulu ya Nairobi.
The bill provides the dates of commencement. Part of the clauses will commence immediately the bill is published in the Gazette.
Sahihi ya rais ikimaanisha kila Mkenya atahitajika kisheria kutozwa asilimia 1.5 ya mapato yake kila mwezi kugharamia mpango huo.
20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program.
Right now, Your Excellency, we have over 120,000 young men and women working in these sites. We anticipate, Your Excellency, that by the time the balance of 48,000 units is put in place, Your Excellency, we should be having close to 300,000 young men and women working at our sites.
Mswada huo ulipingwa mahakamani na baadhi ya Wakenya kwa misingi ya kukosa mwongozo wa kisheria, mabunge baadaye yakifanyia marekebisho kipengee cha 84. Kwa mujibu wa rais, matozo hayo yataimarisha hali ya maisha hapa nchini.
It is only fools who don't change their minds. Or so it is said. I mean, we may have been in different political formations, but that is yesterday. Today is a day for us to come close ranks and do that which benefits the people of Kenya together.
Hafla hiyo ya ikulu imehudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula, mwenzake wa seneti Amason Kingi, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa ardhi na nyumba Alice Wahome, miongoni mwa viongozi wengine. Naam, sahihi hiyo ya Rais William Ruto inaidhinisha mswada wa nyumba za bei nafuu ya mwaka 2023 kuwa sheria, ikimaanisha kwamba uwe na mshahara ama huna mshahara utakuwa ukilipia ada ya asilimia 1.5 ya mapato yako ya kila mwezi. Kutoka ikulu ya Rais jijini Nairobi, nikiripotia Tandao TV, mimi ni Anthony Nyongesa.